Oa, ni aje, mambo vipi? Karibu sana kwenye EastAfricaTV this time. Shneda niko pamoja na Beka Flavour. Beka Flavour bwana na dude lake jipya inaitwa In Love. Kama kawaida yeye anagonga tu mapenzi. Tangu ametoka ni mapenzi, mapenzi naye sijui amemfanya nini. Ndio mtu pekee leo ambaye anachukua dakika zetu kadhaa za kupiga naye stories hapa na pale. Beka, inakuaje?
Kama kawa ni aje?
Shwari, mambo vipi?
Gudi gudi baba.
Mzima?
Niko poa.
Kuna utaratibu sasa hivi wasanii mko nao, sijui kwa nini. Tunapohitaji kwenye interview mnasema bana sifanyi interview sasa hivi mpaka labda niwe na project tofauti na mwanzo. Kwa nini? Ni sehemu ya branding au maneno mnaepusha maneno hapa na pale?
Mastori jua ma interview yanakuwa na mambo mengi sana. Nyewe wenyewe ndio mnasababisha. Unaweza kumuita mtu na unakuwa huna story naye, kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku mnaongea kitu ambacho hata akikuwa hakutakiwa kuongea, kwa hiyo kinakutoa kwenye reli. Alafu mimi vitu hivyo sifagilia wala mimi sio mtu. Kwa hiyo mimi yani huwezi kuniita tukafanya interview wakati sina project, sina chochote. Lazima wataniuliza vitu vingine ambavyo hata yani havinihusu mimi. Kwa hiyo ndio maana nataka kufanya interview nikiwa na project au hata kama sina project nataka kufanya interview, basi iwe na kitu cha msingi na cha kuongea, kwa sababu wao watu ambao wanatusupport kwa fans hawataki kutuona si kila siku tunaongea ongea tu pumba. Tuongee vitu vya msingi basi. Yeah.
In Love dude lako jipya, feedback iko vipi tangu umeachia baada ya siku mbili hizi?
Feedback nzuri, watu wamepokea vizuri, wameipokea vizuri In Love kuanzia audio mpaka video. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikukitegemea sana, lakini nilikitegemea kwa sababu mimi naamini siku zote natoaga madude tu, mawe. Kwa hiyo unajua kuna wakati mwingine unaweza kutoa dude likawa kali lakini watu wasilipende, wasilipokee. Lakini In Love dude kali na watu wamelisupport na wanaendelea kulisupport, mapokezi makubwa mazuri chap. Yeah.
Mapenzi na Beka tangu ametoka yeye anaimba mapenzi, kibenteni na vitu kama hivyo. Mapenzi na Beka amefanya nini mpaka kila siku anaimba mapenzi zaidi?
Mapenzi ndo yanarun dunia. Yeah, kwa hiyo lazima tu sasa tutafanya nini kingine? Ni mapenzi tu. Kama sio mapenzi ya kusifia, ya kufurahia basi ya kuumizwa, kitu kama hicho. Lakini mapenzi tu. Sio mimi, ni wasanii wote wanaimba mapenzi tu. Yaani atazunguka lakini atarudi kwenye mapenzi. Kwa saizi muziki ulipofikia watu wanasikiza sana mapenzi. Yeah.
Hujawahi labda siku moja kuwaza kuchange aina ya muziki, mapenzi, lakini upige kwenye mapiano ndo style labda ndo zinazo trending sasa hivi Tanzania na Afrika kwa ujumla?
Muda ukifika watu watakutana na madude. Yaani time ikifika na nikiona sasa natakiwa nifanye dude la tofauti, labda hiyo ama piano tutafanya. Lakini kwa saizi mimi naamini kwenye Bongo Flava ambayo naiimba na watu wanaisupport. Kwa sababu mapiano sinafanya vizuri pia. Lakini goma langu mimi sio mapiano lakini sinafanya vizuri pia. Kwa hiyo naona kwamba wapo wapenzi wa muziki wetu wa Bongo Flava zaidi.
Yeah. Uliandika kwenye page yako ya Instagram ukamposti mwanamke ukasema hautakuja kuposti mwanamke, lakini kwake mapenzi yamekuzidi mpaka ndo kamposti kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kutoposti mwanamke yote kwenye Instagram yako. Ni kweli au ilikuwa tu labda kuipa promo ngoma yako hii ya In Love?
Yule mwanamke si ndo video vixen kwenye video kwenye ule wimbo In Love. Kwa hiyo nilikuwa nachangamsha tu watu, je, sio kweli.
Ulikuwa unaipata chini ngoma?
Ya, tulikuwa tunachangamsha. Si ndo napenda huko siku hizi mtaani. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuwachangamsha kwa njia nzuri na salama. Sio ya kuharibu, yani sio yes ya kuzalishana vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachangamshana vitu kama hivyo. Watu wanapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulitizi ile kwa sababu tu ya kuchangamsha genge.
Imelipa lakini.
Mwisho wa siku si unaona watu wameongea maneno mengi, lakini mwisho wa siku wamekuja kukutana na ngoma. Wamesahau kila kitu na wanaenjoy muziki mzuri.
Kwa hiyo ni kiki, tunaita ni kiki au sio kiki?
Sio kiki. Yaani mimi sifanyi kiki, ile sio kiki. Ni story. Unajua kiki? Kiki inakuwaga na, yani kiki inakuwaga na matokeo yake mabovu sana, magumu sana. Lakini ile sio kiki. Ile nilitengeneza tu kama attention fulani, watu wasubiri muziki. Kuna kitu kinakuja. Na wameona picha ambazo nimepiga na yule dem ni location. Mimi sijamchukua, nimeenda naye labda kupiga photoshoot. Alafu nikapost picha zote zile ndio zimeonekana kwenye video. Kwa hiyo yeye sio kiki.
Ulimpanga baby mama kabisa bana, nitaposti picha ila nitaandika maneno haya. So ukutana nao mitandaoni usije ukamind, au uliamua tu kufanya vile?
Mimi niliamua tufanye vile.
Kumshirikisha baby mama?
Hamna shida, anaga shida.
Hakuleta shida yoyote.
Hamna shida.
Hivi kwenye kundi lenu la Yamoto Band, nani alikuwa anapendwa zaidi?
Mimi nachojua kwamba watu walikuwa wanapenda Yamoto Band. Kwa hiyo sijui nani alikuwa anapendwa zaidi. Kwa sababu kuna muda unaweza kufika na mimi, yani mimi napewa shangwe kubwa, kuna muda mimi watu wanalia Buyo wanampa shangwe Enock Bella, kuna muda watu wanamlia Buyo Enock Bella wanampa shangwe Mbosso. Kwa hiyo bendi ndio ilikuwa inapendwa.
Nani?
Bendi ndio ilikuwa inapendwa.
Bendi.
Yeah.
Hakuna mtu mmoja mmoja.
Hamna.
Mshai kuwaza, najua mnawasiliana, mshai labda kuwaza siku moja mje kufanya hata show ya pamoja, hata kama labda bendi isiporudi, ila hata show ya pamoja ya Moto Bendi?
Kwa sisi wenyewe ni kitu kigumu kidogo kukiwaza sisi kama sisi, kwa sababu hilo jambo ni kubwa sana. Yaani kufanya show kama bendi, na saizi mimi tayari na magoma yangu mengi, nafanya vizuri, Enoch anafanya vizuri, Mbosso anafanya vizuri, Aslay anafanya vizuri. Alafu tukajiorganize sisi tufanye hiyo kitu, itakuwa nyepesi sana. Hiyo kitu inataka uwekezaji mkubwa, yani kwa sababu tayari sisi tushakuwa wakubwa sana. Bendi yetu ilikuwa kubwa sana na mpaka leo bado, yani bendi wasanii ndio tumetoka, lakini ya moto ile ipo, jina lile lipo na ngoma zipo kubwa bado zinafanya vizuri. Na sisi tunafanya vizuri, kila mtu anafanya vizuri. Kwa hiyo tukitaka tufanye kitu kama hicho, kunatakiwa uwekezaji, yani watokee watu ambao watawakatia hela, makampuni au vitu tofauti tofauti, tukafanya mchongo wa biashara kama matamasha hivi hivi mkoa fulani mkoa fulani, ni matamasha makubwa ambayo tutafanya sisi peke yetu, na show itakuwa show, yani tunaweza kuimba saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi, kwa sababu ngoma za moto zote, ngoma za kwangu zote, ngoma za Mbosso zote, ngoma za Aslay zote, asubuhi kuna kucha. Kwa hiyo yani uwekezaji mkubwa yani, na itakuwa kitu kikubwa sana kama watu wanaona na wanaweza kufanya hilo jambo, mimi nadhani haliwezi kushindikana. Ni biashara, kwa hiyo mimi ni mtu akitaka niko available. Sio kwa wengine, lakini sidhani kama kuna mtu atapanchi. Ni biashara na tunaimba muziki, sisi tunatafuta hela. Yeah.
Umekuwa unanukuliwa kwenye baadhi ya interview zako kuhusiana na Aslay, unamwongelea vizuri, Beka Flavour pamoja na Enoch Bella pia unamuongelea vizuri. Watu wameuliza vipi kuhusu Mbosso, hujai kuulizwa kuhusu Mbosso, haujai kutoa maelezo kuhusu Mbosso. Kuna nini kati yako labda na Mbosso? Utakuwa unajiuliza maswali sana.
Kwa mfano wewe hapa tumeongea toka tumeanza. Umeona nani nimemuongelea vizuri hapa alafu nani nimemuongelea vibaya? Nianze na wewe mwenyewe.
Mi nanukuu kwa baadhi ya mashabiki ambao wanauliza.
Hiyo sijakutana naye, nukuu hiyo sijakutana naye. Mimi naamini kwamba kila interview na balance, hakuna sehemu nimemsifia sana Enoki, yani Enoki bwana aye, no, sijawahi kufanya hivyo. Namna sehemu mimi nikamsifia sana nani Aslay afu nikamuua Mbosso. Wale ni familia yangu, tulikuwa tumefanya kazi wote na bado sasa bado ni familia yangu tunafanya kazi wote. Kwa hiyo ikitokea swali kuhusu Mbosso nitalijibu perfect kama navyoweza kulijibu. Sina shida na Mbosso, ni msanii mzuri mwanangu, sina shida na Enoki, ni msanii mzuri mwanangu, sina shida na Aslay, wote wanangu. Yeah.
Juzi mitandaoni, I hope uliona ili sakata la kwamba baby mama wako alikuwa anahusishwa kwenye mahusiano na Patrick Kanumba. Wewe ndo mpenzi wako, mama mtoto wako. Kwa mara ya kwanza naiona ile story. Ilikuwaje?
Ilikuwa poa tu.
How, yani ilikuwaje poa story kama hii?
Poa poa tu, sinaona story za ujinga ujinga, uzushi uzushi, kwa hiyo sina mpango nazo.
Ilikuumiza?
Yaani haijaniumiza, kwa nini niumize?
Mbona baby mama wako kama vile
Kama hicho. Alafu story za baby mama wewe wakati mwingine sio tuzungumzie in love.
Tumeshazungumzia love.
Si ndio hivyo, yani haijawahi kuniumiza. Nimeona ni vitu vya kawaida sana. Si vipo hivyo vitu vipo kila siku vinatokea. Kwa vipi?
Historia ya mahusiano inaonekana yani kama yana ugomvi, yana sometimes mnakuwa sawa, sometimes mnaachana, mnarudiana, mnaachana, mnarudiana. Watu watarajie nini zaidi kwa miaka ijayo? Ndoa ipo?
Unasema?
Kwa hiyo Beka, wewe na bibi mama wako hasa huwa mnagombana kwa sababu ya nini zaidi? Wewe na bibi mama wako Happy Router huwa mnagombana zaidi? Yaani chanzo huwa nini mpaka huwa mnagombana zaidi kwa na zaidi?
Chanzo nakuwa kama watu wengine wanavyogombanaga, vyanzo vile vile ndo vyanzo hivyo hivyo ambavyo vinatugombanisha. Yeah. Yeah. Yaani vile vile tu. Vyanzo hakunaga vyanzo vipya.
Lakini sasa hivi mpo pamoja, mpo fresh.
Tuko poa tu.
Hamna tofauti yoyote?
Tofauti hamna.
Majibu yako anaweza kawa mtu anayangalia na anashtushwa nayo, yani
Tushwa hamna tofauti. Kwani utofauti ni nini?
tofauti na story ambayo ilikuwepo kwamba ambayo gumzo baby mama wa Beka Flavour anahusishwa kuwa kwenye mahusiano na msanii wa filamu Patrick Kanumba.
Husishwa. Si ndio? Lakini sio. Si anahusishwa. Hata
Wewe ndio baby baba upo hapa.
mimi pia sina uhakika.
Umeshafuatilia lakini.
Siwezi kufuatilia kwangu kwa sababu sio mchongo, yani sio mchongo wa mimi kuacha kazi zangu kufuatilia mchongo kama huo.
Umeshazungumza naye lakini kuhusiana na swala hili.
Kuzungumza naye kwa sababu sio mchongo. Yaani ukiwa mchongo kwangu ndio swala ambalo naweza kulizungumza mimi kuliweka mezani. Lakini sio mchongo kwangu, sio nahusishwa mapenzi, sio na mtu fulani mtu fulani. Mimi naona sio mchongo kwangu.
Nipe msala wako ambao ushai kutokea kwenye issue zako za kimahusiano, msala gani?
Msala. Msala ambao ushanitokea kwenye issue za mahusiano, mimi nashukuru Mungu sijawahi kukutana na msala kwenye mahusiano yangu. Sijawahi kukutana na msala kwa sababu misala iko tofauti. Labda unaweza kusema labda nilizingwana na mtu wa mpenzi wangu nikatokea hiki na hiki na hiki. No, sijawahi kupata msala wa aina yote kwenye mahusiano yangu. Mahusiano yangu yanakuwaga hivi, yananyoka.
Dole.
Dole.
Mi nishamaliza interview, nitakuwa nakuuliza swali moja. Beka utakuwa unatoa ufafanuzi kuhusu huyo mtu ambaye anakuuliza, sifa unaifahamu kuhusu huyo mtu ambaye namuulizia hapa, wewe utakuwa unanyosha maelezo. Dully Sykes.
Blaza mmoja hivi smart sana, yani ni mtu ambaye hawezi, ana kinyongo, ana roho mbaya. Yani yeye ni mtu ambaye akiona kitu chako kinastahili kupewa sifa na kusifia. Yeah, Chidi Benz pia ni blaza mmoja hivi ambaye kanyooka.
Chidi Benz.
Yani ukifanya kitu cha ajabu anakuchana. Yani ukifanya kitu cha ajabu anakuchana kwamba wewe umezingua, yani umezingua, umezingua sana.
Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego sifa zake kama kidogo huyo nani, kama Chidi. Ni mwana fulani hivi yeye anafanya maisha yake, muogopi mtu. Yani anachoamua kufanya ndo kafanya.
Ruby.
Ruby. Ruby hatari. Ruby da. Hey.
Aunty Ezekiel.
Tihani. Eh?
Aunty Ezekiel.
Aunty Ezekiel. Mwanadada fulani hivi mpambanaji anaishi maisha yake ambayo yeye kachagua kuishi.
Kusa.
Kusa msanii mmoja mkali sana anasema hivyo na Watanzania wamsupport, lakini atakuja kuwa noma.
Ben Pize.
Ben Paul Paulo Bernard. Ben Pol mshikaji fulani mpole mpole sana, yani afu apendi vita na mtu. Akihisi kuna vita, kuna tatizo yeye kati yeye na mtu fulani, anaanza kufuata akakwambia bwana hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu fulani smart.
Mbosso.
Mbosso mwana fulani hivi anapigana sana kwenye utafutaji wake. Yaani anapigana sana kwenye utafutaji wake, anafanya kazi. Yaani anafanya kazi. Anatoka kwanza kumjua Mbosso au watu Mbosso unajua kwamba anafanya kazi. Yaani anaga mambo story story, yeye anafanya kazi.
Mkubwa Fella.
Mkubwa Fella bosi wetu yule mzee ndo katufanya mimi unanioje hapa leo. Yaani wewe bila Mkubwa Fella inawezekana mimi usingenioje hapa, lakini Mkubwa Fella ni bosi. Bosi alafu ana roho fulani hivi ya smart. Anaamua kumsaidia mtu ajue hata kama atapata faida au atapata matusi, yeye anajitoa anasaidiaga, lakini mwisho wa siku anakutanaga nayo. Mara watu wanamuua, mara hivyo, lakini bado hakati tamaa, anapambana kusaidia watu yeye.
Bana, ilikuwa time poa sana kupiga story na Beka Flavour. Ngoma yake mpya ipo kwenye bio yake, pia iko YouTube kama hujaitazama unaweza kupata nafasi pia kupita pale ukatazama na ukaachia comment yako kuhusu hii interview. Kama una comment yoyote pia unaweza ukaiachia kupitia hapo comment zilizoko chini. Mimi naitwa Shineda himself na I'm out kwa sasa.